Ndugu zangu Waislamu, dua ni katika ibada kubwa sana, na sisi tunazembea sana katika upande huu. Tumekuwa ni wavivu wa kunyanyua mikono yetu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye khazainuhu la tanfad, hazina zake haziishi na milango yake haifungwi, na yeye ameamrisha kuombwa na ameahidi kuitikia maombi. Lakini pamoja na hivyo twajua utajiri wake na ukwasi alionao na uwezo alionao, lakini pamoja na hivyo hatumuombi yeye, twawaomba walio madhaifu pengine kuliko sisi. Utamwona mtu na akili zake timamu na nguvu zake na uwezo wake, anaweza kutoka huko alikotoka na mnyama wake au na pesa zake akafika kwenye kabri ya mtu fulani au kwenye makaburi ya watu fulani ambao pengine hata historia zao pengine hazijui kwamba hawa watu walikuwa ni mafakiri au walikuwa ni wajinga kiasi gani, au walikufa na maradhi gani, au walipatwa na matatizo gani hapa ulimwenguni, hajui pengine, au pengine ajua, na pengine yeye uishi vizuri zaidi katika huu ulimwengu kuliko hao aliowakusudia. Mtu huyu anakwenda kupiga magoti au anakwenda kulia kwenye mizimu hiyo na kwenye makaburi hayo, aomba asaidiwe na watu wale. Waomba wewe usaidiwe kwamba una maradhi makubwa yamekutinga, tuondoleeni maradhi. Pengine mwenyewe kafa na ngiri, alishindwa kujitibu. Vipi unakwenda kumuomba mtu huyu? Si angeitibu ngiri alionayo iliyomuua? Amekufa na maradhi kadha, amekufa kwa njaa. Vipi wewe utakwenda kumuomba akuondoshie njaa? Amekufa hana kazi. Vipi utakwenda kumuomba yeye akupe kazi? Ataitoa wapi? Wewe umekuwa dhaifu na huyu anayeombwa ni dhaifu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu, lakini hawa watu wanaambiwa ni wale wenye akili zilizosalimika na imani ya kweli ya kuyaamini maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ya ayuhan nas, hapa anasemesha watu wote sasa, enyi watu, dhuriba mathalun fastami'u lahu, umeshapigwa mfano, hebu usikilizeni. Umepigwa mfano, hebu usikilizeni mfano huu. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, hakika wale ambao mnawaomba nyinyi, wale mnaowaomba wale hawawezi kumuumba inzi, ijapokuwa watakusanyika kwa ajili yake. Wale mnaowaomba, ile mizimu yenu ya kale, mababu zenu na mababu mababu zenu, wakale wenu na wahenga wenu, watukufu kwenu kwa daraja, lau kama watakusanyika wote ili wamuumbe nzi tu, kiumbe mdogo nzi, tena dhaifu, dhalili, mchafu, wamuumbe kiumbe huyu nzi tu, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, katu hawataweza kumuumba nzi. Sio nzi watatu, 10, 20, mmoja, dhubaban, nzi mmoja tu. Wala ijtama'u la, wajapokuwa watakusanyika kwa ajili yake, yani kwa ajili ya kumuumba huyo nzi, kusanyike wote, wafu wote walioko mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, popote pale walipo, hao mnaowaomba wakusanyike kwa ajili ya kumuumba nzi, hawataweza. Si hilo tu, sikilizeni tena mfano unaoelezwa na maelezo yanatolewa. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu, na kama ikitokea nzi akiwapokonya wao kitu chochote, hiki kitu kimetolewa kwa ajili ya mtukufu fulani aliyekufa hapa, hiki ni chake, akaja nzi akakichukua, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kukirudisha kutoka kwake, kwamba kanichukulia kitu changu, kamata huyo, hawezi. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu, na kama nzi atawapokonya wao kitu chochote hawawezi kukirejesha kutoka kwake. Kwa hiyo dhaufa at-talib wal matlub.
Amekuwa dhaifu, amekuwa mnyonge mno huyu muombaji na huyo mwenye kuombwa, wote ni madhaifu mno. Dhaufa at-talibu wal-matlub. Sasa wewe kwa nini wewe dhaifu, alafu wapeleka haja yako kwa aliye adhafu minka, aliye dhaifu zaidi kuliko wewe, uipeleka haja yako kwake, utapata nini kwake?